Tambihi moja ambaye ni muhimu, ayuha ikhwan, katika swala angalia katika kushindwa. Mathalan, mtu hawezi kusujudu, ni mgonjwa au ni mtu mzima hawezi kusujudu na hawezi kuswali kwa namna tunavyoswali leo. Ndiyo waona fikhi ya Kiislamu, kuna viti wapi? Kuna viti msikitini, sio? Mtu hawezi kurukuu, ataanguka, ataumia, hawezi kusujudu. Leo afia zimekuwa ni adimu, watu kuswali juu ya viti. Lakini hii ruhusa ni iangaliwe vizuri, huku kushindwa kuangaliwe vizuri. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ya viti ilikuwa hakuna, mambo ya viti ilikuwa hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu alipokuwa akishindwa wakati wake na masahaba, watu wanaketi chini na mtu anaketi mutarabbian au muftarishan, anaketi kwa miguu kuweka hivi, au anaketi kama vile mtu anavyoketi katika atashahud. Atashahud ima ile ya katikati ile baada ya raka mbili namna hiyo, au hata kunyosha miguu yaruhusiwa. Ilikuwa masala ya kukaa katika viti hakuna. Na baada ya muda na mambo kwenda, kukaa katika kiti sio jambo kwamba ni jambo ambalo mtu aitakidi ni dini, la, ni jambo la kusaidia, ni jambo la kusaidia. Kwa hivyo haisemi kuwa ni bidaa. Baadaye sasa wanazuoni wa Kiislamu na fukaha wamejuzisha mtu kuswali juu akiwa amekalia kiti, akiwa ana alajiz, anashindwa, lakini ni kwamba kile ambacho hukiwezi ndicho ukifanyie katika kiti, ni kwamba kile ambacho hukiwezi ndicho ukifanyie katika kiti, ni kwamba kile ambacho hukiwezi ndicho ukifanyie katika kiti. Tuko pamoja? Sio kuwa ni ruhusa moja kwa moja. Shida yako wewe ni nini? Mi shida yangu ni kurukuu na kusujudu, lakini kusimama naweza. Basi wakati unaposwali, kwa vile kusimama huna shida, kwa hisani yako fanya nini? Simama, simama ukiswali. Kule kurukuu huwezi, basi utakaa na kusujudu utaashiria kama umekaa, huwezi kusujudu namna hiyo. Sio sasa chukulia kila kitu juu ya kitu tu, starehe salala, starehe namna hiyo, hapana bwana. Na kuna wengine shida yake si kurukuu wala shida yake si kusujudu, shida yake ni kusimama. Ana matatizo ya mgongo, akisimama hawezi, lakini kusujudu na kurukuu sawa sawa. Basi yule sasa anaruhusiwa wakati wa kusimama akae katika kiti, sababu hawezi, ni shida. Lakini kwenda kusujudu anaweza, aporomoke atoke katika kiti aende akafanya nini? Asujudu katika ardhi. Kwa hivyo hii dharura ni kwamba adharura tuqaddaru biqadariha, tunaangalia kitu gani ambacho cha kushinda ndicho utakachofanyia katika kiti. Kile ambacho unakiweza kifanye namna kilivyo. Kwa hivyo tuweni na tahadhari sana masala ya viti, na ikiwa watu watajua namna hivyo, basi viti pia vitapungua msikitini. Kuna baadhi ya misikiti viti ni vingi kuliko maratibu, viti ni vingi kuliko kila muonaye akija ataka starehe, ataka na kukaa, ataka na kupumzika, yani viti vingi. Subhanallah, hata hatujui sasa tufanye namna gani, mpaka hutafutwa na store ikiwa ni siku ya Ijumaa, sijui viwekwe wapi, sijui tufanyeje, mbalaa sasa. Hata ule usafi pia mbalaa. Na kuna wengine haja na kiti chake kabisa, hataki hivi vya kawaida vya plastiki vya 300 600, yeye anaenda kwa fundi, nataka kiti changu nikipeleke msikitini, kiti cha shilingi 7,000, mimi nitaka kiende kule Mazrui, taka mwenyewe kukalia, weka sofa set nzuri kabisa, nikikaa naona raha kabisa. Subhanallah. Ndiyo, hii ni udhur, na udhur wakubalika, na hii na ajiz, na ajiz yakubalika, lakini kila kitu kiende na nini? Kila kitu kiende na kipimo chake.